Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza siri ya nguvu za kiroho. Nisome katika kitabu cha Zakaria sura ile ya 4. Tunapozungumza nguvu za kiroho, tunazungumza juu ya kanisa lenye nguvu. Nilizungumza wiki iliyopita juu ya kanisa lenye nguvu, kama sijakosea ilikuwa Jumatano, kama si Jumapili jioni, umuhimu wa kanisa duniani, na hasa wakati huu ambapo tunaelekea mwisho wa kila kitu, mwisho wa mwanadamu. Tunaelekea mwisho wa mwanadamu, mwisho wa kuwepo duniani, na ni wakati muhimu wa kuhakikisha kila aliyeokoka anaenda mbinguni. Tuseme amen. Kuhakikisha unaenda mbinguni, kwa sababu wengine hawataenda, lakini walikuwa na sali na sisi, lakini watashindwa kuondoka kwa sababu zao. Na ndio maana ninapozungumza juu ya nguvu hizi namaanisha hasa kwa sababu tunakoendelea tunahitaji nguvu za ziada kufuatana na vita vya kiroho, vita vya mapingamizi ya shetani. Ulimwengu huu umeharibika, umekaliwa na ibilisi, umejaa na kila aina ya uovu na nguvu za uharibifu. Umejaa magonjwa, umejaa tabu, umejaa madhambi, umejaa uasi, umejaa upinzani, umejaa kila kitu kilichoharibika au kiovu. Kwa ni ulimwengu ulioharibika, haufai kuwepo. Na ndio maana umeandaliwa jehanamu, utupwe kama shimo la takataka, uchomwe, ili ufanyike dunia mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Haki. Dunia hii inapita tu, hata ingekudanganya vipi, ninapita haraka upesi. Nimechafuka, haifai kuendelea kuwepo mbele za uso wa Mungu. Ndio maana Mungu sasa anashughulika kuwatoa walio wake katika ulimwengu. Ninaposema kuwatoa simaanishi kwamba anawahamisha na weka mahali pengine. Kuwatoa katika ulimwengu. Watu wako ndani ya ulimwengu, wamejizamisha katika malimwengu. Kuwatoa manake kutoka katika nguvu ya uovu, nguvu ya dunia, na kutengwa kuwa chini ya mamlaka na himaya ya Mungu, na kuwa na uwezo wa kumpendeza Mungu ukiwa hapa hapa duniani, kuwa na uwezo wa kuishi maisha ya kimbingu ukiwa hapa hapa duniani, ukiwa na uwezo wa kumdhihirisha Yesu kwamba kazi ya ukombozi aliimaliza na ilikuwa kamili kamilifu kiasi cha kumwezesha mwanadamu aishi bila maisha ya dhambi akiwa duniani, bado akimngojea Yesu kuja. Tunafahamu kwamba Yesu atakuja ghafla, si ajabu akakukuta katika hali mbaya ukabaki. Na ndio maana tunahitaji nguvu za ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi Yesu mwenyewe alizihitaji. Zakaria anazungumza juu ya muhimu wa mwanadamu kujua kwamba hawezi kuishi duniani na kumshinda shetani bila uwezo wa Mungu, bila nguvu za Mungu. Huwezi kutenda matendo ya kimungu na kufanya mapenzi ya Mungu bila nguvu za Mungu. Sema amen. Hata ukitaka kuwa na uwezo kufanya mapenzi ya Mungu, Yesu aliwaambia wanafunzi siku moja alipokuwa anahubiri, aliwaambia makutano, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi mapenzi yangu, au hamfanyi niwaamuruyo? Mnasema Bwana Bwana Yesu, Bwana Yesu, Mungu Mungu, lakini matendo ni tofauti. Nilitazamia kwamba mnaponitamka basi mtafanya ninayowaamuru, lakini hamyafanyi. Kwa nini mniite hivyo? Na kwa nini walishindwa kufanya? Kwa sababu au kufanya maamuzi ya dhati.
Na walipungukiwa nguvu za Mungu. Zakaria anasema hivi katika mstari wa 6, Zakaria 4, maandiko ambayo tunayasoma mara kwa mara na ni ya muhimu sana kwa mtu anayesoma kwa kutafakari, alafu anajiandaa kuondoka, kunyakuliwa. 6, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Neno gani? Kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uweza unaopata popote, aidha wa nguvu za ugari au uweza wowote wa pesa, wala nguvu zozote labda za akili, elimu, labda fedha. Anasema nguvu ya fedha. Anasema hivyo vyote haviwezi kukuwezesha kuishi salama, lakini pia haviwezi kukuwezesha kutenda mapenzi ya Mungu. Haviwezi kufanya utimize matakwa ya Mungu, iwe fedha, iwe elimu, iwe chochote. Elimu ni nzuri na Mungu anataka watu wasome ili waondoe ujinga, wapate ufahamu wa kufanya na kuendesha maisha yao, lakini haiwezi kukuwezesha kumshinda shetani. Ibilisi hababaishwi na elimu ya akili au fedha au tajiri au heshima au fahari yoyote au cheo. Si shetani haimtishi, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumbabaisha kwamba kwa sababu nina pesa au nimesoma au nina nguvu au nina cheo au niko vile na vile. Huwezi. Haleluya. Anasema ila kwa roho yangu, asema Bwana majeshi. Tumpigie makofi Bwana wa majeshi. Ni kwa roho yake. Haleluya. Ni kwa roho ya Mungu utashinda. Kwa roho ya Mungu utaomba. Kwa roho ya Mungu utasali kikweli kweli. Kwa roho ya Mungu utashinda dhambi. Kwa roho ya Mungu utakuwa na bidii na kuwa mwaminifu. Kwa roho ya Mungu hutazuiliwa na shetani chochote kilichochema cha Mungu, kwa uweza wa roho wa Mungu. Haleluya. Leo wengi wanatamani wamtumikie Mungu lakini wanashindwa kwa sababu hawana uweza, wamekosa roho wa Mungu. Roho wa Mungu hayumo. Ni kweli wanasali, wanatoa na sadaka na kadhalika na kadhalika, lakini haimbabaishi shetani. Kinachombabaisha ni vile ulivyo na nguvu za kumwambia shetani ondoka, akaondoka. Kimbia, akakimbia. Kaa chini, akakaa. Usisogee, akashindwa kusogea. Haleluya. Haleluya. Wokovu ni zaidi ya vile tunavyofikiri, ni zaidi ya vile unavyowaza, ni zaidi ya dini, ni zaidi ya kuwa na dini, ni zaidi ya kuwa mzee wa kanisa, ni zaidi ya kuwa mchungaji, ni zaidi, sema amen. Ni nguvu ya Mungu kuja ndani ya mwanadamu na kumgeuza, kumbadilisha awe mtu mwingine kabisa. Siku moja Sauli alikuwa anatafuta ng'ombe, punda baba zake wamepotea. Sasa wakati anatokea, Mungu akawa anazungumza na nabii wa Samueli kwamba namhitaji Sauli awe kiongozi wa watu wangu. Kwa wakati anatembea, kijana ametumwa na baba yake Kishi kutafuta wale punda, ghafla akakutana na nabii Samueli. Akasema, nakujua kwamba unatafuta punda wa baba yako, lakini andamana na mimi utawapata. Akasema, endelea mbele, utakutana na manabii wanatabiri. Wakati wanatabiri, na wewe roho ya Mungu atakujia kwa nguvu, alafu utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Tuseme amen. Wokovu ni kugeuzwa kuwa mtu mwingine, sio wa zamani alikuwa anashindwa na dhambi. Unageuzwa unakuwa mtu mwingine, sio yule alikuwa anashindwa na shetani. Unageuzwa kuwa mtu mwingine, sio yule alikuwa anatapatapa kwenye madhambi. Unageuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa na mamlaka juu ya shetani. Sema amen. Utageuzwa. Roho wa Mungu akikujia lazima ugeuzwe, usiwe yule aliyekuwa na suasua zamani, aliyejikuwa ni kokota kokota, aliyekuwa na yumba yumba na yemba yemba na jivuta vuta. Unakuwa active, mwepesi, mwenye uwezo. Sema amen. Nasikia Roho Mtakatifu yuko hapa. Yule anayesikiliza anaweza kujiliwa kabla sijamaliza kuhubiri. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, wakati naenda kuhubiri mtu akajiliwa na Roho. Alipopiga kelele yule, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Watu wakaanza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akiwepo katikati. Atawajia watu wake wageuze wawe watu wengine, wasiwe wale wa zamani, wasiwe wale walikuwa wanaogopa, wasiwe wale walikuwa wanahofu. Watu wengine, watu wenye uwezo wa Mungu, watu wenye nguvu za Mungu, watu wenye ushindi wa Mungu, watu waliotiwa mafuta katika jina la Yesu. Uwe mtu mwingine, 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 sio yule wa jana. Uwe mtu mwingine wewe. Sema amen. Daniel sura ya 10 mstari ule wa 3 wa 13 anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kufahamisha mambo yatakayopata watu wako katika siku za mwisho. Huyu Daniel anatokewa na Mungu, alafu anatokewa na malaika. Daniel alikuwa anaomba kwa ajili ya watu wake Israeli, ili Mungu amjulishe nini mwisho wa watu wake, nini mwisho wa tabu zao, nini mwisho wa mahangaiko yao, nini mwisho wa kuonewa na mataifa mengine. Wakati anaomba, jibu lilitokea. Shetani akaanza kupinga hapa angani. Akapinga. Kwa nini? Ni mpingamizi. Na ndio maana nazungumza kwamba unahitaji uwezo. Bila uwezo huu, shetani atazimisha maombi yako, atazimisha kiroho chako, atazimisha uaminifu wako, atakoroga kila chochote, kwa sababu huna nguvu, huna uwezo wa kumpinga, wala huwezi kumuona. Na ndio maana unahitaji uwezo utokao juu, nguvu zitokazo juu, mamlaka. Daniel anaambiwa huko angani, mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21. Unaona, Ibilisi alihakikisha kwamba huyu Daniel asipate majibu mpaka akate tamaa. Lakini asante kwa sababu Daniel alikuwa ni mtu wa maombi. Alijua alijaa nguvu za Mungu. Alikuwa kijana mwenye nguvu za Mungu. Alikuwa kijana anayemtafuta Mungu. Alikuwa kijana aliye makini juu ya maisha ya kiroho. Alijua jinsi ya kujilinda maisha yake bila kujichafua chafua. Alijua jinsi ya kujiepusha na magenge yasiyo na faida. Alikuwa na akili za kupambanua wakati unaofaa na usiofaa. Alijua jinsi ya siri ya Mungu. Alijua ni maombi. Sema amen. Katika mwendo wa Daniel, maisha yake yalikuwa ya ajabu, kwa sababu Mungu alimbariki tangu akiwa kijana mdogo. Alikuwa na uwezo wa pekee. Kwa nini? Alisheheni nguvu za Mungu. Ukijaa nguvu za Mungu hutakuwa mbovu mbovu, Hutashindwa kutenda mapenzi ya Mungu. Wengine wanasema mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni maagizo ya Mungu yaliyoko kwenye Biblia. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yote anayoagiza Mungu humu, kuwa tayari kuyafanya kwa uaminifu. Akisema uombe, uwe mwombaji. Akisema sijui mwaminifu, lazima uonyeshe uaminifu. Akisema uwe na bidii, hayo ndio mapenzi yake. Akisema kwamba usiue, hayo ndio mapenzi yake. Akisema usitamani, hayo ndio mapenzi yake. Akisema kwamba uwe mwangalifu, hayo ndio mapenzi yake. Akisema jilinde, hayo ndio mapenzi yake. Unapoyafanya, unafanya mapenzi ya Mungu. Sema amen. Ukifanya kinyume, ukishindwa katika hayo, maana kumeshindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Ibilisi amekuweza, kwa huwezi kuendelea kiroho. Utakuwa mtu wa kiroho aliyezoea kiroho, lakini ameshindwa kwa kila jaribio la shetani. Hata majaribio yale mabovu utashindwa. Hata kuwahi kanisani utakuwa kila siku ni wa kuchelewa. Hata kuweko kanisani utakuwa ni mtu ambao unakuja na kutoka huna chochote. Maisha yako nyumbani yanakuwa hoe. Utashindwa kila jaribu. Ujue kabisa umeshindwa mapenzi ya Mungu. Na ndipo unapaswa kujiuliza sababu ya kushindwa ni nini? Maana Yesu alikuja ameshinda. Alimaliza vyote vipingamizi vya shetani, alivivunja. Aliharibu uwezo wa shetani. Aliharibu nguvu za shetani. Aliharibu vitisho vya shetani. Yesu alimaliza yote. Alitengeneza njia ya kutoka kwa shetani kuja kwa Mungu. Alifanya uwezekano wa mtu kuokoka aokoke. Alifanya uwezekano wa mtu kukataa dhambi akatae. Alifanya uwezekano wa mtu kushinda dhambi ashinde. Unaposhindwa unamsikitisha, na ndipo shetani anafurahi. Siri itakayokuwezesha kushinda na kuishi kwa kumpendeza Mungu, sio kuishi bure, lakini kuishi kama faida. Una faida gani kwa Mungu? Mungu angekuja angeona una faida gani? Una manufaa gani katika ufalme wake? Unafanya nini katika ufalme wake? Unafaidia nini katika ufalme wake? Je, una chochote cha kumwonyesha Mungu kwamba Mungu, katika ufalme wako mimi nafanya 1, 2, 3? Unacho? Isipokuwa inawezekana huna. Ulicho nacho ni kushindwa, kusuasua, kuwa mstari wa nyuma kila siku. Lakini katika mambo yako unakuwa mstari wa mbele. Mstari wa mbele. Mungu anasema huyu hana faida. Maana angekuwa na faida angetambua asili ya mafanikio na ushindi na ustawi wa mwanadamu katika ulimwengu huu, na kuwa na nafasi ya kupaingia patakatifu na kupokea tuzo ya heshima kwa ushindi wake. Sema amen. Hatukai tu hivi. Huyu alipingana na shetani. Ibilisi anapinga hapa nyumbani kwako, anapinga chochote unachotaka kufanya, anapinga, anapinga, anapinga. Uishi maisha duni ndio kazi, ndio furaha yake. Anapinga, anazuia, anazuia usiendelee, anazuia kila kitu kiharibika, anazuia. Nyumbani kuwe na vurugu daima za kupigana, ndio furaha ya shetani. Kila siku uwe duni, ndio furaha ya shetani. Kwa nini? Kila unapoomba unapingwa, kwa sababu kiwango cha kuomba chako ni dhaifu, maana huna nguvu. Sema amen. Unahitaji nguvu. Sema nahitaji nguvu. Sihitaji mazoea. Sitaki Ukristo wa mazoea, wokovu wa mazoea. Siutaki. Nataka wokovu wa faida, unaoleta maongezeko, unaonitoa mahali fulani kwenda mahali fulani, unaonifungua akili na kuwa na uwezo wa kufikiri vizuri, kuwaza vizuri, kutenda vizuri, kuishi vizuri, kumpendeza Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Nikueleze kitu kingine. Ibilisi anavyoshinda kwa wale ambao hawana nguvu, anawashindaje? Waefeso 6.
Waefeso 6 tena. Efeso 6 mstari wa 11. Waefeso 6 mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaa silaha zote za Mungu, uwe na uwezo wa kumpinga shetani. Kwa sababu shetani hukupinga, sasa uwe na uwezo wa kumpinga. Kwa pamoja, uvae silaha za kumpinga shetani, kwa sababu yeye anakupinga, anakupinga usifanye mapenzi ya Mungu, anakupinga usipokee nguvu za Mungu, anakupinga usitembee katika neno la Mungu, anakupinga usimpendeze Mungu. Kwa anasema sasa mbinu, vaa silaha za Mungu. Sema amen. Vaa silaha za Mungu. Maandiko yanasema kwa sala zote na maombi mkiomba kila wakati katika Roho, mkiomba kwa kuwezeshwa, kwa kujaliwa na Roho, muvae silaha za Mungu, mumvae Yesu Kristo, liwe vazi. Uvae Yesu Kristo, yani neno la Mungu ni Yesu Kristo. Uvae neno la Mungu lijae, likufunike. Uwe kama umekaa ndani ya kanzu ya neno la Mungu. Sema amen. Lakini pia ufurike neno la Mungu litoke ndani kama chemchemi kwa mashambulizi juu ya shetani. Sema amen. Wakati shetani analeta wazo, unampiga kwa neno lile, unamshambulia kwa neno lile, unamsikia, kwa sababu umejaa, linatoka. Anasema mito itatoka ndani yake. Hiyo mito ni risasi za kumpiga shetani. Utatamka neno la Mungu, imeandikwa, toka shetani, nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule shetani. Unaombea nyamaza, shetani ananyamaza, kwa sababu unatoa risasi, neno la Mungu. Maana kuna mtoa Yesu. Yesu ana uwezo na kwenda kama kombora, anampiga shetani anayeyuka. Ujae neno la Mungu, ujae maombi, ufurike. Si unaomba, Bwana Yesu asante sana, nakupenda sana Mungu wangu, asante, nakushukuru, naenda kulala. Amina. Mgonjwa ungemwona akiomba, anayeomba wa Mungu, utafikiri amekuwa ameunganishwa na umeme. Bwana Yesu asifiwe. Ataomba kama lile jito, maombi yanakuja, na anapoomba ndipo Roho Mtakatifu anacharge. Anapocharge Roho Mtakatifu utashangaa. Ibilisi hata kama alikuwa karibu anaanza kuyemba yemba na kuanza kutoka. Sio maombi ya kigoigoi. Roho Mtakatifu akija hakuna udhaifu dhaifu. Hujasikia maandiko yanasemaje? Siku alipofika Roho Mtakatifu, ngoja nikusomee Matendo ya Mitume 2. Inawezekana nikamaliza pengine haraka au vipi? Matendo 2:1. Sikia Roho Mtakatifu yeye aliposhuka. Roho Mtakatifu akishuka katikati ya watu wa Mungu hatashuka kiupole upole, atashuka kwa nderemo. Na akishuka ndani yako, akijidhihirisha ndani yako, utapotea, utaweka heshima chini, utaweka akili yako chini, ufahamu wako chini, ujinga wako chini, utatoka. Utabaki na Roho Mtakatifu akuunde, akufinyange, akutengeneze, utokee katika umbo lingine, uwe mtu mwingine, sio yule wa jana, uwe mtu mwingine ambao ukiguswa shetani anakutana na cha moto, ambao ukisema la Mungu unasikia chemchemi. Hata mtu akiimba katika roho unasikia unataka upasuke, kwa Kwa sababu unakuwa kama vile umeme una switch on, alafu unawaka taa, taa inawaka. Kwa sababu kuna nguvu zinaasiliana. Roho wa manabii huwatii manabii, lakini roho wa Mungu pia huwaitikia manabii, hukubaliana na manabii. Roho wa Mungu akija akiwa kwa yule na roho wa Mungu wakikutana vinacheza. Hujasoma siku ile Mariam yu mjamzito, ujauzito wa Yesu, anaenda kwa Elizabeti. Elizabeti ni mjamzito wa Yohana Mbatizaji. Walipokutana, waliposalimiana salamu, watoto waliruka ndani, wakaitikiana, wakaitikiana, mtoto Yesu na mtoto Yohana, na wao wakasalimiana. Sauti ikasikia na kitoto kikaruka. Elizabeti akashikilia tumbo, Mariamu akashikilia tumbo, watoto wanaitikia moto kwa moto, moto huwasha moto, moto huwasha moto, uwake moto, uwake moto, uwake moto, uwake moto, uwake moto, uwake moto. Mosakai karianda Mose. Roho Mtakatifu akijaa kwako, madhambi yatadondoka chini, heshima zitashuka chini, Yesu atatangulia mbele. Hakuna heshima iliyo kubwa kama kuwa na Yesu. Kuwa na Yesu ni heshima. Kuwa na Yesu ni kuwa Bwana mkubwa. Kuwa na Yesu ni kutua heshima, heshima juu ya heshima zote. Kuwa na Yesu ni kuwa na ufahari. Kuwa na Yesu ni kuwa na utajiri. Kuwa na Yesu ni kuwa na kila kitu. Kuwa na Yesu ni kuwa juu ya kila fahari na juu ya shetani. Kuwa na Yesu ni fahari. Mpate Yesu kikamilifu. Yesu asikae kwa upande. Mwambie ingia Yesu tawala. Aingie kwenye miguu yote miwili, aingie tumbo lote lijae, ajae kwenye ufahamu wako, ajae kwenye mwili wako, uone utukufu wa Mungu, uone maajabu ya Mungu, uone nguvu za Mungu. Oh, mtu mmoja alisema kila wakiimba hivi alijaa Mungu, alijaa Roho. Anasema wakiimba, wakiimba tu kwa Roho nashindwa kuimba. Nikamuuliza kwa nini? Nikifungua mdomo nitapasuka, kwa sababu nakuwa kama nimelipuliwa na bomu ndani, kwa sababu nimefika kwenye kilindi cha utukufu wa Mungu, na ndio maana nikiimba najisikia fahari, na yule mtu akiimba akaimbisha nitapasuka, mtasikia kelele hey! Nashangilia kwa Bwana. Kwa nini? Roho Mtakatifu yuko ndani. Kitoto kinaruka, Roho Mtakatifu akiwa ndani anatweta, utasikia kifua tu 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 tu, alafu mwisho unasikia sijui nifanye, sijui nitoka hapa, watu wasio wakanishangaa, maana unasikia ndani kuna ruka ruka. Hiyo ndio nguvu ya Mungu, huo ndio uwezo wa Mungu unaobadilisha tabia za watu, mazoea ya watu ya kubaki kusema nimeokoka, lakini hakuna chochote cha manufaa, hakuna chochote kinachozaliwa kinachoendelea, hata mabadiliko hamna, tabia ni zile zile, mwenendo ule ule, mawazo ni yale yale machafu, tabia mbaya zile zile, alafu anasema okoka. Na wengine wanashangaa, ananena kwa lugha, anasema ananena kwa lugha, kumbe tabia yake ni chafu. Unajua, unaweza kufikiri na mtu ananena kwa lugha, kumbe ananena pepo. Pepo hupenda kuigiza. Huwezi kunena kwa lugha kama ndani ni mchafu, hauwezi. Huwezi. Yesu alisema huwezi kuchota maji kwenye kisima kile kile chenye maji ya chumvi na maji matamu, haiwezekani. Haiwezekani. Huwezi kunena kwa lugha huko ni mwivi. Huwezi kunena kwa lugha huko ni mchawi. Huwezi kunena kwa lugha huko ni mwenye uvivu, mwivu. Huwezi kunena kwa lugha, lazima utakuwa unaigiza tu. Na wale walio wa roho watatambua huyu anaigiza, huyu anaigiza, huyu anaigiza, anataka kudanganya. Kwa sababu shetani tabia yake ni kudanganya, ni kudanganya. Shetani mdanganyifu, ni mwongo. Ukijaa Roho Mtakatifu utashangaa, kila kitu kitayeyuka, utabadilika. Lazima ubadilike, lazima ugeuke, lazima uwe mwanana, mtu asiye wa vita, mtu asiye wa vurugu, mtu asiye mchafuko, mtu asiye na aina yoyote ya uharibifu, hasira za kipagani hamna, kwa sababu umegeuzwa kwa mtu mwingine. Ndio faida ya nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu alipoona hali hii, Yesu mwenyewe wakati ulipofika alienda Jordan akiwa na miaka 30. Nikukumbushe pale Mathayo 3, alafu tufanye jambo la maana. 13. Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji nibatizwe na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Sikia 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Haleluya! Yesu alitoka, alisafiri kutoka Galilaya mpaka Jordan. Alipofika kule akakuta msururu wa watu wanatubu dhambi, wanamgeukia Yesu, wanatubu dhambi. Hakuna mwenye dini ambaye hakutubu dhambi. Hata wale wakuu wa dini akina Mafarisayo, Masadukayo, wote walipiga foleni moja. Maana injili ya Yohana ilikuwa ya kusembua sembua, ilikuwa ya kung'oa visiki, ilikuwa ya kubomoa ngome zilizofunga. Shetani alikuwa anang'olewa ndani ya mioyo ya watu wote kwenye foleni. Na Yesu naye akafika kwenye foleni ile. Wakaona tubu, lakini Yesu hakuona dhambi, lakini anataka kutimiza ahadi ya Baba ili awe shule ya wote watakaomfuata, wapita alimopita Yesu, asiwepo akupita pembeni, awe na heshima ile ile, awe na heshima ile ile na sifa zile na unyenyekevu wa Yesu. Maana ikiwa Yesu anabatizwa na Yohana, na Yohana ni mwanadamu lakini amepewa neema na Mungu, mbona Yesu aliye Mungu anakuja kubatizwa naye? Alama ya unyenyekevu, ya kuzika. Alivaa mwili. Mwanadamu anapovaa mwili lazima awe mnyenyekevu, lazima awe na adabu, lazima awe na heshima, lazima aogope watu, lazima ajue kumtafuta Mungu. Sema amen. Yesu akapiga foleni. Yohana anaendelea kubatiza, mwisho ikafika zamu ya Yesu. Yohana akashtuka. Huyu Roho akamwambia huyu Yesu ndani yake. Akashtuka. Wewe unatakiwa kunibatiza mimi, umekuja kwangu? Yesu akamwambia hapana, ndivyo inavyotupasa kuitimiza haki yote. Kubali hivi sasa. Yohana akakubali, maana ni mtiifu. Yesu akaingia majini. Haleluya. Alipobatizwa akapanda kutoka majini. Haleluya. Akawa amebatizwa. Alipobatizwa tu akasikia sauti mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Watu wote wakatazama huku na huku, nani aliyesema? Wengine wanasema ni Mungu, hii ni sauti ya Mungu. Kumbe anamtambulisha huyu ndiye mwanaye mpendwa, tumsikie yeye. Yesu akatoka majini. Maandiko yanasema akaongozwa, Luka anaambia akaongozwa na Roho ajaribiwe na Ibilisi. Roho alimpeleka kwa Yesu. Hujasoma Luka sura ya 4. Yesu alipelekwa na Roho ajaribiwe, ajaribiwe, apimwe, apimwe na uwezo kiasi gani, apimwe, yani athibitishwe. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Sikia, kama amejaa Yesu Roho Mtakatifu, wewe ambaye hujajaa unaishije? Narudia, Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akaongozwa na Roho ayo kule nyikani, kila alipopita Roho alikuwepo. Jaribio pite kwenye mtihani huu. Huu ni mtihani mwingine pa jana hapa. Ni shetani nimekazana, njoo hapa.
Ndio hapo ninafikiri yenyewe, kumbe Roho Mtakatifu yuko ndani ya Yesu, anamwambia nenda hapo, itabidi upite pale, pite pale, pite pale, pite pale, mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema akaongozwa na Roho ajaribiwe na Ibilisi. Wakati mwingine Mungu ataruhusu ujaribiwe na Ibilisi. Hatutaomba, utasikia kama haviombeki, utaiti kama haviitiki. Kumbe Mungu ameruhusu, lazima upimwe kipimo cha kutosha. Utakapotoka pale uwe moto uteketezao. Ibilisi asikuweze kwa chochote, sema amen. Maandiko mstari wa 18 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akarudi kwa nguvu za Roho, amejaribiwa siku 40, ameshinda. Roho Mtakatifu yuko juu, anatweta Yesu, amejaa, anasikia mzito, amejaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndipo alipoenda kumvuruga shetani kila kona. Huwezi kumshinda shetani ukawa na nguvu za Mungu za kuwa mwaminifu kama Roho Mtakatifu wa ubabaishaji. Niliwaambia siku nyingine hapa kwamba ukisoma Zakaria au Ezekiel atakwambia wengine, yule alipokuwa anavuka mto, ule mto uliotoka kwenye madhabahu kwenye kizingiti unaolinganishwa na Roho Mtakatifu. Na ule mto ulipokuwa unatembea ulikuwa na viwango. Kiwango cha chini alipovuka yule mtu ilikuwa kwenye viweko, cha pili kwenye magoti, cha tatu kwenye kiuno, cha nne mito, mto usiovukika, maji ya kuogelea. Yaani unapotembea duniani uwe kama jitu unaogelea. Ukitazama kushoto Ibilisi akimbie, kulia akimbie, unaogopa, unaogelea. Unajua anaogelea ni kama mtu anayetamba, anatupa mikono huko, anatupa mateke kule, anaenda. Anaenda navuka mto. Vuka mito iliyokuzunguka. Vuka ujae nguvu, ujae uwezo. Sio Roho Mtakatifu ta, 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 ta. Au tangu lipo ta ta, bado leo unaita ta ta, miaka nenda rudi. Ta ta ta, ulikuwa mtoto. Sasa unapoendelea kujaa unaanza kuwa na maneno na sentence ambazo zinazungumza lugha mbinguni. Unafurika, na kadri unavyofurika unasikia uwezo. Hata unasema kama angekuwepo shetani hapa ningemng'oa nywele nywele, ningeng'oa ng'oa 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 ng'oa, kanyaga kanyaga kanyaga. Umejaa Roho. Unajua uwe na uwezo. Yesu asema uwe na uwezo. Katika Matendo 1:8, wanafunzi walipokuwa wanalalamika wanaogopa, akasema msiogope, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu, uwezo wa kuishi kiroho, uwezo wa kuomba kwa bidii, uwezo. Roho Mtakatifu anataka akupe uwezo, akutumie uwe chombo cha Mungu, uwe na uwezo wa kuwasaidia wengine, uwe na uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu, usiwe na swali lolote useme huyu kweli ameokoka huyu. Kweli ameokoka, mbona mdhaifu, mbona anashindwa, mbona anachanganya changanya mambo. Uwe na uwezo, uwe uliyekamilika, unaeleweka, umenyoka, unaeleweka. Yule ni Daudi, naam, yule ni Daudi. Huyu ni Esther, ni Esther kweli. Hana madoadoa yanayombabaisha babaisha. Hana maisha ya kinyonga, ana maisha straight yaliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekuta mwingine, mama mwingine, mimi ni mzee, ungekuta ule wazee alikuweko Ana na miaka 80 anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatokota, ungemkuta pale, ungekuta anaomba, anatetemeka. Unafika anatetemeka, kumbe ni Roho Mtakatifu anaomba ndani. Kuku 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 kuku. Unajua kitu kikwemo ndani kinakugonga gonga, utasikia una kama unatetemeka, kumbe ni nguvu ya Mungu. Sasa angalia, ashike kitu hapo hapo, akishika hapo pale pale, mgonjwa pale pale, amejaa uwezo. Alafu akikaa pale ghafla anaunganika mbinguni, anaunganika mbinguni, anaanza kuzungumza habari za Yesu. Amekuwa connected kutoka mbinguni mpaka duniani. Anapoomba, maandiko yanasema huyu Ana walipomleta Yesu hekaluni, Alianza kuwatolea habari zake. Huyu mtoto mliomzaa mnamfahamu? Ah, hatujui. Huyu amewekwa kwa kuinuka na kuanguka, na watu wote wa Israeli wapate kujua na kuleta wokovu kwa taifa letu. Kweli ndio mama yake anaweka katika moyo wake. Bado Yesu ana miaka michache tu. Yesu anatokea kwa miaka 12 amejaa uwezo. Mafarisayo wanamuuliza maswali, anawahoji, wanashindwa kujibu wengine. Wanakuuliza, wewe mtoto wa gani? Mtoto wa Yusufu. Yule seremala ndio. Umepata wapi? Umekaa chuo gani? Ulikaa ndani mbona miaka 12 tu? Ana uwezo. Kwa nini? Roho alikuwa anamfundisha. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakufundisha, atakufafanulia, atakuhekimisha. Utakuwa unashika Biblia unasoma, alafu mtu akikutazama unatabasamu, unatikisa kichwa, mwisho anakuuliza vipi? I say, we wacha tu nini? Yaani maneno haya ndio matamu, nasikia kitu cha ajabu. Kumbe ni Yesu anasema nawe kwa njia ya neno. Lakini bila Roho Mtakatifu huwezi kusoma Biblia. Hebu jiulize, si wengine hapa hata leo hamna hata Biblia mjaja nayo, kwa sababu hata nyumbani usomi, hata iliyoko nyumbani imeota vumbi. Kwa nini? Huna wakati wa kusoma, lakini unasoma vitabu vingine vingine vya hadithi utasoma, utakaa kwenye TV masaa unatazama tamthilia, alafu huko ni dhaifu. Ibilisi anasema huyu muendelee kumuonyesha madudu hayo asije akasoma Biblia, maana Biblia ni upanga zaidi ya upanga ukatao kuwili. Ni mvivu huyu kusoma, ndio anangoja mpaka akasome mchungaji wake kanisani, yeye kusoma hana. Uone hata Biblia yake. Mwingine hata hana Biblia kabisa, ana kabiblia kadogo kadogo kabisa. Mwingine Biblia yake imechakaa mpaka imekuwa kama mzee, lakini yeye anavaa nguo smart, lakini kaangalia Biblia yake makarasi mengine hayapo, alafu anasema nimeokoka. Huo ni wokovu. Wokovu unachukulia vitu kwa thamani yake. Unaona hata muda kwa thamani yake, hata mambo kwa thamani yake, ubora wake. Hawezi kuwa na Biblia mpaka linataka nakuwa kama mbawa za mwewe, haliwezi kufunga vizuri, ukilifunga katikati na tuta. Lakini yule amejaa Roho Mtakatifu anasema, utashangaa Biblia yake ni kama rafiki yake, anaweka kwenye kwapa, anatembea. Ni hazina iliyostirika, wengine hawaijui. Humu ndani kuna uwezo, kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna Yesu ndani ya neno lake. Yesu yu ndani ya neno lake, hujulikana kwa neno lake, hujifunua kwa neno lake. Roho Mtakatifu akija atakufunulia, atakufunulia, atakufunulia. Mitume siku moja wako pamoja na Yesu. Yesu akauliza, hebu ninyi huko mitaani mimi wananifahamu kama nani? Akasema wengine wanasema Bwana wewe ni Elia. Wengine wewe Yeremia. Wengine Yohana. Wengine mmoja wapo wa manabii labda, na wengine ndio hivyo tena. Kumbe watu wanamfahamu Yesu hawajampatia. Wanamfuata Yesu kwa kubahatisha. Wengine wanamtazama kama Elia, wengine kama Yohana, wengine kama mmoja wapo manabii, kama wengine kama Elia. Hawajamwona Yesu ni nani, kwa sababu ndani yao hawajakutana uwezo wake. Maana ukikutana uwezo wako wa Yesu ndani, utajua Yesu ni nani. Akasema nini? Akawageukia wale wanafunzi, ninyi mnanifahamu kama nini? Mmoja akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri, heri wewe Yona mwana wa Simoni, heri, umebarikiwa. Neno heri maana yake umebarikiwa, umebarikiwa, una heri, umebarikiwa, una furaha kunitambua mimi ni Kristo. Uheri wewe. Unamfahamuje Yesu leo? Lazima umfahamu Yesu ni nani. Yesu ni mponyaji, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mwalimu, Yesu hataki dhambi, Yesu ni mtakatifu, Yesu atakuja, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Masihi, Yesu ni mpakwa mafuta, Yesu ni mfalme, Yesu ni mponyaji, Yesu ni jibu, Yesu ni rafiki, Yesu ni kila kitu. Unamfahamuje Yesu wewe?
Lazima umfahamu Yesu ni nani. Leo yupo hapa akuvika uwezo, akujaze Roho Mtakatifu. Yesu alijaa, ndio maana alimhenyesha shetani. Ukijaa Roho Mtakatifu ukafurika, pepo zote nyumbani zinazokusumbua utapambana nazo na kuzifukuza. Najua zitaendelea kukung'ang'ania, lakini utazipiga. Zitakuwa kama mbwa wanaozunguka nje. Lakini hawaji hapo ndani. Wanazunguka huko wanachungulia. Tungepata nafasi kuingia mle, lakini hatuwezi. Kwa nini? Umejaa Roho Mtakatifu, umejaa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unakuwa kama vimulimuli vimwemwe mwemwe. Mapepo na wachawi wote wanamwemwekea, wanachomwa, wanachomwa na moto. Ujae Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia, kukuwezesha kufanya maajabu maishani, kukuongoza, kukutunza, kukukumbusha, kukufundisha. Ni mwalimu. Ukisoma katika Yohana 16:13 utasikia huyu anaitwa Roho wa kweli, atakutia kweli, atakufumbua macho, ataondoa ujinga, ataondoa uzembe, ataondoa uvivu, atakuhekimisha, atakupa elimu, atakuamsha, utakuwa mnyonge, utavuka pasipovukika. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nisemeje, Roho Mtakatifu mruhusu leo. Roho Mtakatifu mruhusu leo, umruhusu leo. Waliotutangulia hawakuruhusu hata tone la kupungua Roho Mtakatifu. Walihakikisha level, kile kiwango cha Roho Mtakatifu kinakuwa pale pale na kuongezeka, lakini hakishuki. Hujaona Yesu anamwambia Petro, nimekuombea imani isitindike. Imani ikitindika huwezi kufaulu. Lazima iwe level ile ile ya kukuwezesha kufanya kitu chochote kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa Roho asitindike, awe pale pale kwenye kiwango cha kumng'oa shetani macho. Roho Mtakatifu asitindike, afurike, afurike. Mitume na wanafunzi wa zamani walipoona Roho anashuka, walienda kuomba pamoja. Walikusanyika wakaomba usiku kucha, wakakata siku, wakatafuta Mungu. Roho akawajia kwa vishindo, wakabadilika, wakawa watu wengine. Wakaenda kwa nguvu za Roho bila kuzimia au kuogopa kitu. Walikuwa faida kila mmoja kwa mwenzake, faida kwa mwenzake. Usiwe hasara kwa mwingine, uwe faida kwa mwingine, na yeye mwenyewe faida kwa apate faida. Mufaidiane. Wewe unanipa faida na mimi nakupa faida, maana wote tunacho. Kwa tumtegemee mwingine, hatui mzigo wa mwingine. Ninacho, unacho, tunafaidiana, tunahojiana, tunahekimishana, tunatiana nuru, tunashangilia. Haleluya! Nilikuwa na rafiki yangu, yule rafiki yangu siachi kumkumbuka, sijapata rafiki kama yule mpaka leo. Tulikuwa hatulali usiku. Mwingine amekaa na Biblia hapo na mimi nimekaa hapa. Tunaanza kusoma, kila mmoja anasoma yale maneno ya ajabu yanamfurahisha. Akiyasoma huyu mwenzie anasema kweli, anatabasamu, yanaingia. Na yeye akisoma yule anasema kweli, anatabasamu. Wao juu wanakuta mwisho saa 11 alfajiri. Ah, hatukulala leo. Basi kitu tukaoge tuende kazini. Wameshinda wanakula mafuta. Hawakuwa na udhaifu. Rekodi yao ilikuwa safi. Haleluya. Yule ndugu yangu anaondoka, rekodi yake ni safi. Siku ile anakufa, anaondoka duniani, analala mauti. Watu walimpenda wakaomba mno. Mwisho akarudi katika uhai wake. Alafu akawageukia. Kwa nini mumenirudisha? Kwa nini? Mimi nilikuja kuchukuliwa. Mji niliokuwa nakwenda hauna lugha ya kueleza. Na gari nilikuwa naingizwa kuondoka na wale malaika ni la fahari sijaona duniani. Kwa nini mmenirudisha? Msinirudishe. Akalala tena. Ikawa moja kwa moja. Wote walikuwa wanalia wakanyamaza. Hii nini maana yake? Ameondoka mtakatifu duniani. Ameondoka kwa sifa na heshima. Amelala, amepumzika. Unajua kifo mwenye haki ni faida kwa Mungu. Ni faida kwa Mungu na hasara kwa shetani.
Akiondoka mwana mtakatifu duniani ni faida mbinguni, ni hasara kwa shetani. Uvikwe nguvu, ujae nguvu, ujae nguvu. Anasema uwe na ujae, ujae na kufurika. Yesu akawaambia wale watu waliokusanyika, mwenye kiu aje. Nitampokeaje? Lazima uwe na kiu. Ukiwa na kiu ya jambo utalitafuta kwa bidii. Ukiwa na kiu na jambo utajitoa kwa bidii. Huwezi kuwa na kiu alafu kwa natafuta kwa ulegevu, utahangaika mpaka upate. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu asema ombeni bila kukata tamaa, omba kwa bidii. Sema amen. Maandiko yanasema alikuwepo mwombaji, alikuwa anazifunga mbingu, akifunga mbingu akisema mvua isinyeshe miaka 3, anafunga na ufungo kaa, naweka mfukoni, anaondoka. Alafu anaenda kukaa kwenye kijito Kidron. Alafu analishwa na mkate, lakini amezifunga mbingu. Mtu mmoja akikunja magoti kuja kuinuka, hata magoti yanakataa kunyoka. Ndio maana wengine wanasema hata kutembea ungekuta anatembea hivi, magoti hainyoki kabisa, kwa sababu akipinda magoti kuja kuinuka ni kesho kutwa. Amelala hapa na ukokota titi titi titi, nalia, anaomboleza. Mungu anakuja hapo hapo, malaika anakuja hapo hapo, anafunga mbingu. Huyu mtu aliondoka bila kufa. Elia anaishi na mwili huu mbinguni, anaishi. Alimpenda Mungu kuliko akiomba, sio kama unavyoomba. Alikuwa akipiga magoti kuwa hasa, akiinuka anatoka na utukufu. Akipita mitaani watu walikuwa wanaingia ndani ya nyumba, nani yuko Elia? Wanaingia milango wanafunga, asija kaja hapa. Anakwenda wapi huyo? Akija msifungue mlango. Wanaogopa pengine analeta hukumu, maana ataona wewe umejaa madhambi 100, wewe una wadui, wewe una hirizi 10, wewe una vibuyu vya kuwanga usiku, wewe uliua mtu jana. Kwa hayo yaliyofanya wakimbia akimwona Elia, wajificha, maana ataanza kuhesabu dhambi zetu, na ndivyo zilivyo. Alikuwa amejaa uwezo, lakini si hivyo. Tunamwona mwingine katika Matendo 6. Alafu mimi nikuita hapa, lazima uogelee. Nataka leo watu waogelee Roho Mtakatifu. Hata wale wanajifanya watubu, wanaojifanya wamejaa wakati hawajajaa, nao watubu waogelee. 8:6-8 Matendo. Na Stefano akijaa neema na uwezo, huyu alikuwa mshirika, amejaa neema na uwezo. Alikuwa shemasi, mshirika wa kawaida, amejaa neema na uwezo. Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Hakuwa mwinjilisti, alikuwa ni shemasi tu, pengine kama wewe, mshirika kama wewe, lakini alijaa mafuta sana, alijaa neema na uwezo. Alikuwa akifanya maajabu na ishara katika watu. Sikia habari yake inaendelea pale, anasema hivi mstari wa 9, lakini baadhi ya watu wa sinagogi, yani watu wa kanisa, makanisa lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia, wakaondoka wote hao na kujadiliana na Stefano peke yake. Wanahojiana naye siri zake na kukosoa kosoa wasioyajua. Lakini sikia mstari wa 10, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Tupige makofi kwa Bwana. Haya makanisa yote, makanisa karibu matano si sita, wote wakakusanyika wanajadiliana na Stefano, wabishane naye, hakuna aliyeweza hata mmoja, hekima yake iliyotoka. Wote waka bounce, Wakakolapse, wakashindwa. Stefano akatokea peke yake. Walipoona wameshindwa, wakaona huyu dawa ni kumuua. Wakakusanya mawe wampige kwa mawe. Kumbe Mungu anasema Stefano, inatosha, ushuhuda umefika, yatosha sasa. Wakati wanapiga mawe akasema, Bwana, usiwehesabie dhambi hii. Je, ungekuwa wewe? Si ungesema walani, usihesabie dhambi hii? Alafu akawaambia, sikia, naona mbingu zimefunguka, namuona Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, niko tayari kwa kuondoka. Wakapiga kelele pamoja na ushuhuda huo, wakampiga mawe, Stefano akalala. Ujae Roho Mtakatifu. Mishale yote ya shetani haitakuwa. Mishale yote ya shetani haitakuwa, haitakuweza. Hoja za ibilisi hazitakuweza, mapepo hayatakuweza, wachawi hawatakuweza, mizimu haitakuweza, nguvu za shetani hazitakuweza. Ujae Roho Mtakatifu. Mungu anataka kuona mwanamke nguvu, vijana wenye nguvu, wanawake wenye nguvu, wanawake wasioridhika, wenye kiu na njaa ya haki. Yesu alisema heri wenye kiu na njaa ya haki. Nani mwenye kiu ya kufanya mapenzi ya Mungu? Nani mwenye kiu ya kumpendeza Mungu? Unajua ukimpendeza Mungu unaheshimiwa. Heshima ya Mungu ni maana yake atashughulika na mambo yako yote. Shida zako zinakusumbua atazifanya nyepesi. Yote ambayo yanakwama atayakwamua. Yote yaliyozuilika atayafungua. Yote yasiyoenda yataenda. Hata kama ni akili imepwaya atairekebisha. Yesu ni yote na Roho Mtakatifu ndiye stadi wa kazi. Hebu wakati huu funika macho. Na wataka wale waliokoka ni waombee baraka ya Mungu. Roho Mtakatifu aje juu yako. Aje juu yako. Alafu nitaomba wale wenye kiu ambao wanasema Ukristo wa mazoea mimi siutaki. Nataka Ukristo hai wenye uwezo wa kunipa majibu kwa maswali yangu, ya kunitengenezea na kuniwekea akiba ya uwezo katika maisha yangu yote, ili Yesu akija nisibaki, niondoke. Alafu Roho Mtakatifu aniwezesha kumtumikia Mungu, kumwishia, kumtumikia kwa shauri lake. Wote wote ambao wanasema mimi na kiu, maana kuna wengine wanasema hawana haja. Wanasema hawana haja. Roho Mtakatifu yuko hapa, anajua jinsi ulivyo na haja, lakini hujijui. Lakini kiu, Yesu alisoma, nitasoma andiko hili katika Yohana 7. Yesu anazungumza maneno haya kwa uchungu, kwa sababu anaona watu jinsi wanavyoishi kwa mazoea, na mwisho wanashindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Wamejaa mazoea tu, oh nilishaokoka, oh nini na nini, lakini hawana kitu, hawana kitu. Mstari wa 34, Luka, Yohana 7, Biblia inasema, Yohana 7, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake. Akapaza sauti, sio alisema kwa kunong'ona, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema kwa katika habari ya Roho ambaye wale mwaminio watampokea baadaye, kwa kuwa Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, omba, mwambie Baba, nisamehe, nimezoea na kukuabudu kwa mazoea.
Leo nijirie, nijirie katika jina Yesu. Roho Mtakatifu akujirie, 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 akujirie kati morabababa rianda mosekekeke rakamomosa riapapapapapa rianda raka na moseke riko raba katika jina Yesu. Roho Mtakatifu tembea kwa jina Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kwa jina Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Bubujika kisima, kisima kibubujike, mito, mito, sio vijito, sio vijito, mito, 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 mito inayosomba somba, mito inayosomba somba, mito inayosomba somba. Pokea, omba, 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 fungua kinywa, sema asante Yesu, omba, sema asante Yesu, anza kuomba, sema asante Yesu. Tayari umepokea kazana. Rapa shakakakaka rapo po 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 riko raba shanda. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Rapo kokoko, pokea, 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 pokea. Weka mkono, pokea, pokea. Kapo rianda mas. Roho Mtakatifu tembea, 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 gusa, gusa, gusa Bwana, gusa, gusa, gusa katika jina la Yesu, katika jina Roho Mtakatifu tembea mpaka kule nyuma.
Katika jina la Yesu Mungu hai. Roho Mtakatifu shuka. Katika jina la Yesu Mungu hai. Pokea kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu mpaka kule nje.
Roho Mtakatifu ashuke.
Wote walioko nje kule waingie ndani katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea. Kapoketana pakata, pokea, pokea.
Katika jina la Yesu, kama siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu shuka kwa jina la Yesu Mungu hai. Kama siku ya Pentekoste, shuka kwa miali ya moto, shuka juu yetu, shuka.